An Humran maula Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu annahu raa Uthmana daa biwudhu'in faafragha ala yadayhi min inaihi faghasalahuma thalatha marratin thumma adkhala yaminahu fil wudhu'i thumma tamadmada wastanshaqa wastanthara thumma ghasala wajhahu thalatha wa yadayhi ila almirfaqaini thalatha thumma masaha bira'sihi thumma ghasala kilta rijlayhi thalatha thumma qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yatawadda'u nahwa wudu'i hadha wa qala man tawadda'a nahwa wudu'i hadha thumma salla rak'atayn la yuhaddithu fihima nafsahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hii ni hadith ya pili ambayo kwamba inazungumzia masala ya namna ya kutawadha. Tumeisoma kwa lugha ya Kiarabu, wacha sasa hii tuisome kwa lugha ya Kiarabu na tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili ili tuweze kuifahamu vizuri. An Humran maula Uthman ibn Affan radhiyallahu anhuma, hadith kutoka kwa Humran maula, mtumishi wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhuma. Kwa hivyo hii hadith anayetuhadithia au anayetusomesha hadithi hii ama anayetueleza hadithi hii ni huyu Humran maula, mtumishi wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhuma. Anasema nini Humran, radhi za Allah ziwe juu zao wote? Anasema annahu, ya kuwa yeye raa Uthman, alimuona Uthman. Alimuona Uthman akifanya nini? Daa biwadhuin, akiitisha chombo cha kutawadhia. Hapa imekuja bifathil wa, sio wudhu, biwadhui. Na ndio maana ni muhimu sana sisi kujifundisha lugha ya Kiarabu, kwa sababu ukibadilisha tu kidogo, basi wakati mwingine maana imefanya nini? Imebadilika. Kwa hivyo kuna wudhu na wadhu. Wudhu ni ule ambao kwamba tunaujua sisi, ile kutawadha, wudhu bidhammi lwa, lakini hapa imekuja bifathi lwa, biwadhu. Kwa hivyo Uthman aliitisha kile chombo cha kutawadhia. Nadhani hapo imeeleweka. Kisha alipokuwa ameitisha chombo cha kutawadhia akafanya nini? Fa afragha ala yadayhi min inaihi. Fa afragha ala yadayhi min inahi, alipochukua kile chombo cha kutawadhia akamwaga maji. Fa afragha ala yadayhi, akamwaga maji katika mikono yake kutoka kwa chombo chake. Tunakumbuka tulisoma hadithi nyuma ya kwamba mtu akiamka anafaa afanye nini? Mtu akiamka asubuhi aoshe mikono kabla kuingiza katika nini? Ndiyo, namna hiyo, kabla kuingiza katika chombo. Hiyo tuliwahi kusoma huko nyuma. Kwa hivyo hapa Uthman alimwaga maji, fa afragha ala yadayhi min inai, alimwaga maji katika mikono yake, yani alichukua chombo akamwaga maji. Nadhani hiyo imefahamika. Faghasalahuma thalatha marratin, akaosha viganja vyake vya mikono mara ngapi? Mara tatu. Thumma adkhala yaminahu fil wudhu'i, kisha baada kwamba ameosha ile mikono akaingiza ndani ya nini? Chombo. Tumesema wadhui inamaanisha chombo. Kama ni wudhu ndiyo wudhu, lakini kama ni wa imekuja kwa fathil wa, hicho ni chombo. Kwa hivyo baada kwamba ameosha ile mikono yake vizuri, thumma adkhala yaminahu fil wudhu'i, kisha akaingiza mkono wake wa kulia katika kile chombo cha kutawadhia. Thumma tamadmada, kisha akasukutua, bimaana akaingiza maji katika mdomo. Wastanshaqa, na akatia maji katika pua. Wastanthara, na kuyatoa. Kwa hivyo kuingiza maji katika mdomo na kuingiza katika pua na kuyatoa. Thumma ghasala wajhahu thalathan, kisha akaosha uso wake mara ngapi? Mara tatu. Wayadaihi ila mirfaqaini thalatha, akaosha mikono yake kutoka mwanzo mpaka katika hii visugudi va mikono. Thumma masaha bi ra'sihi, kisha akapangusa kichwa chake. Thumma ghasala kilta rijlaihi thalatha, kisha akaosha miguu yake yote miwili. Thumma qala, kisha akasema.
Raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yatawaddau nahwa wudhu'i hadha, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akitawadha namna hii. Waqal, akasema man tawaddaa, mwenye kutawadha, nahwa wudhu'i hadha, akatawadha namna ya wudhu namna hii, thumma salla rak'ataini, kisha akasali rakaa ngapi? Rakaa mbili. La yuhaddithu fihima nafsah, akawa ni mwenye kutofikiria jambo lolote, yani ametawadha akaswali na khushu', si hata naswali ikawa anajiongelesha akawa kuna mambo anafikiria. La yuhaddithu fihima nafsah, haiongeleshi nafsi yake, hafikirii mambo mengine. Leo hii sisi tunaghafilika sana, tunaswali lakini akili iko kwingine. Kwa hivyo mtu anafaa kujitahidi kiasi cha uwezo wake kuhakikisha kwamba khushu inapatikaniwa pale ndani. Thawabu yake ni nini? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake. Hii ndio tafsiri ya hadithi. Tukieleza kwa haraka haraka hadithi hii kutoka kwa Humran Maula Uthman, anaeleza kwamba moja kati ya masiku Uthman aliitisha chombo cha kutawadhia. Wakati ameitisha kile chombo cha kutawadhia, akaanza kufanya ile wudhu, ikawa anafanya practical. Kwa hivyo hapa pia tunajifunza wakati mwingine unapokuwa unafundisha mtu, pengine mtu amesilimu unafundisha namna kutawadha, au pengine tunafundisha wale watoto madrasa namna kutawadha, au shuleni tunafundisha namna kutawadha, ni vizuri tufanye practical, ni vizuri tufanye practical kama alivyofanya nani? Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Nadhani hapo imefahamika. Kwa hivyo katika dini, kwa sababu wakati mwingine sisi katika dini tunafundisha tu, hatufanyi practical, lakini wakati mwingine ni muhimu. Leo hii ukienda katika shule za secular watu wanasoma biology, anakuambia kuna practical ya biology, tena kuna marks nyingi kuliko theory, na kuna chemistry, kuna practical pia. Unaona? So haya mambo ya biology practical na theory yalianza tu hivi baada ya miaka fulani, lakini haya mambo yako tangu zamani. Hata hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafundisha watu namna kutekeleza haji, kisha anasema khudhu anni manasikakum. Nadhani imeeleweka. Kwa hivyo wakati tunafundisha watu masala ya dini, ni vizuri wakati mwingine tuwafundishe nini? Practical. Unafundisha namna kuosha maiti, unaita mmoja, unaambia watu kwamba acha huyu tufanye kana kwamba ni maiti, hali si maiti kweli, alafu tunaonyesha vile namna ya kuosha yule maiti. Kwa hivyo ni kama ile ni practical, huwa ina stick vizuri kuliko theory. Nadhani imeeleweka. Kwa hivyo hapa Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alifanya practically, pamoja na kwamba sisi hatujafanya practical, lakini inshallah tutakuja tufanye practically. Kisha alipotisha kile chombo cha kutawadha, fa afragha ala yadayhi min inahi, akaosha ile mikono yake kabla kuingiza katika chombo. Kwa hivyo wakati mwingine maji yakikatika, kama hakuna maji nyumbani yako tu katika ndoo, unatawadha kutumia ndoo au kutumia kopo ama kutumia beseni, usiingize maji yako moja kwa moja. Mwanzo unaosha nini? Unachukua kile kitu kama hii, una mwaga maji namna hii. Ukimwaga maji unaosha, alafu baadaye ndio uingize mkono wako pale ndani. Kwa hivyo alipokuwa ameosha, faghasalahuma thalatha marratin, aliosha mara ngapi? Mara tatu. Thumma adkhala yaminahu fil wadhu'i, kisha mkono wake wa kulia akauingiza katika kile chombo cha kutawadhia. Kwa hivyo tunapokuwa tunatawadha na tunatumia chombo, kama tunatumia mkono tusitumie wa kushoto, tutumie mkono wa nini? Wa kulia kuingiza pale na kuchukua maji. Alipoingiza mkono wa kulia akachukua maji, thumma tamadmadha wastanshaqa wastanthara, akasukutua, akaingiza maji kwa pua na akayatoa. Thumma ghasala wajhahu thalatha, kisha akaosha uso wake mara ngapi? Mara tatu, mara tatu. Kisha wayadaihi ila almirfaqaini thalatha, akaosha mikono yake kuanza kwa kulia na kushoto mara ngapi? Mara tatu. Kisha thumma ba'da dhalik famasaha birasihi, akapangusa kichwa chake. Inshallah katika hadithi inayofuatilia tutakuja tuone namna gani Muislamu anafaa kupangusa kichwa chake wakati anatawadha. Thumma ghasala kilta rijlaihi thalatha, kisha akaosha miguu yake miwili mara tatu. Thumma qala, kisha akasema raaitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatawadhau nahwa wudhu'i hadha. Uthman anasema nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha namna hii nilivyokuwa nimetawadha. Kwa hivyo kumbe naye Uthman aliona practically kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimshuhudia, alimuona Mtume anatawadha hivi na yeye ikawa anafanya namna hiyo. Nadhani hiyo imefahamika. Kisha akasema man tawadhaa nahwa wudhu'i hadha, mwenye kutawadha wudhu wa namna hii, wa namna hii ambayo kwamba Uthman ameeleza, Thumma salla rak'atayn, kisha akasali rakaa ngapi? Mbili. Wakati ameswali hizo rakaa mbili, la yuhadithu fihima nafsa, ikawa haiongeleshi nafsi yake, hana mazungumzo kwa nafsi yake, kwa roho yake, la, mazungumzo yake ni swala, mazungumzo yake ni kusoma Qur'an ndani ya swala na kuleta zile dhikra ambazo kwamba tumefundishwa ndani ya swala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi mtu kama huyo atakuwa ni mwenye kufutiwa madhambi yake. Miongoni mwa faida ambazo kwamba tunazipata katika hadithi hii, fadilatu Amir Almu'minin Uthman wa hirsuhu ala nashri alilm was sunna. Tunapata kuona ubora wa Uthman ibn Affan. Angalia Uthman anaeneza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaifundisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anafundisha watu ilmu. Kwa hivyo hapa tunaona ubora wa Uthman. Ubora wake ni upi? Kwamba yeye anafundisha watu ilmu na anafundisha watu sunna ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia miongoni mwa faida ambazo kwamba tunapata katika hii hadith, annahu yanbaghi lilmuallim an yasluka aqrabu turuq ila alfahmi wa rusukhi alilm, ya kwamba mwalimu wakati anafundisha ajaribu kufata njia ambayo kwamba itawafanya wale wanafunzi wake wawe ni wenye kufahamu zaidi. Kama hapa Uthman alitumia njia ambayo kwamba kama kutakuwa na mwanafunzi pale anajifundisha, basi itakuwa ni njia yake rahisi ya kufahamu namna ya kutawadha. Pia tunajifundisha kufundisha anna man fa'ala al-ibada lillah wa qasada ma'a dhalika ta'alimu an-nas lam yanqus ikhlasu, ya kwamba kama wewe unafanya ibada fulani, na lengo lako ni kufundisha watu ilmu, basi hiyo haitakupunguzia wewe ujira wala haitakupunguzia wewe ikhlas. Wakati mwingine unaweza kufanya ibada fulani ili watu waone, ili watu wakuone unatekeleza ile ibada kisawasawa, kama vile alivyofanya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Pia tunajifundisha utaratibu katika wudhu. Utaratibu katika wudhu. Katika wudhu kuna utaratibu wake, ya kwamba mtu anafaa kuanza kuosha viganja vya mikono miwili, kisha ingize maji kwa mdomo, kisha kwa pua, atoe, aoshe uso mara tatu na mikono. Kwa hivyo kuna utaratibu ambao kwamba tunafaa kupata katika wudhu. Pia miongoni mwa faida ambayo kwamba tunapata katika udhu ni kwamba mtu akitawadha vizuri kisha aswali rakaa mbili na akaiswali ile rakaa mbili au akaziswali zile rakaa mbili kwa khushu vizuri, basi inakuwa ni sababu ya yeye kufanya nini? Kufutiwa madhambi yake. Kwa hivyo wakati mwingine pengine ni ya saa 4 asubuhi, pengine umeswali salatu duha, ama pengine wakati tuseme ni wakati wa asubuhi, naam, wakati kama saa 3 ama saa 4 umeingia msikitini ukaswali tahiyatul masjid, ukaswali salatu duha, ukaswali rakaa mbili, basi hapo inakuwa ni sababu ya wewe kupata hizi fadhila. Na wakati mwingine mtu unaweza tu kutawadha ukasema acha mimi nitawadhe niswali rakaa mbili, khalas, mshukuru Allah, umuombe Allah, inafaa, na hiyo utapata fadhila na malipo, kama vile tunavyoona katika hii hadith Uthman anasema kwamba man tawadha nahwa wudhu'i hadha, mwenye kutawadha wudhu namna hii kisha akaswali rakaa mbili, la yuhadithu fihima nafsa, ikawa haiongeleshi nafsi yake, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Kwa hivyo si vibaya wakati mwingine iwapo utatawadha vizuri kwa utaratibu kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatawadha, kisha baada yake ukaswali, ukamuomba Allah, ukamshukuru Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuandikia thawabu. Nadhani hiyo hadith imefahamika vizuri.